Bwana, karibu kwenye kurasa mzee mwenzangu.
Sawa, tuko na magazeti yetu ya Tanzania. Leo ni siku ya tarehe 2, sio bana eh?
Ndio.
Tarehe 2 mwezi wa pili.
Kuna ndio.
Tanzania Daima, sauti ya watu, linaandika hapo kurasa yake ya mbele kwamba ile ndege kubwa inaitwa Bombardier, sawa, ya zua baraha, yashindwa kuruka mara mbili, abiria wafanyakazi wa taaluki.
Ile
Lakini pia linaandika wabunge waishukia serikali kuhamishia ofisi UDOM, lakini Zanzibar iondolewe vikwazo vya mikopo, wakuu wa shule zilizoshika mkia Dar es Salaam watumbuliwa, imeandika hivyo. Lakini wateule wenye sare za jeshi wapingwa bungeni pale. Hiyo ni Tanzania Daima, sauti ya watu, inaandika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia nikiachana gazeti hilo, nina gazeti la Uhuru, ukweli daima, mitandao ya kijamii chanzo cha kufeli. Saa 4 gazeti la Uhuru ukweli daima inazungumza kutoka Dar es Salaam pale. Lakini mahakimu sasa kupiga chapa hukumu, wanaokataa shilingi ya Tanzania kukiona, na mjadala waibuka kwa SMZ kupewa mamlaka ya kukopa. Maalim Seif ashikwa pabaya, ADC yasema hivyo. Kiachana gazeti hilo pia na gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku linaandika wasomi wafunguka, wasema chanzo ni kuchezewa mfumo wa elimu, uwekezaji duni, wataka serikali ijitafakari upya, vinginevyo madudu yataendelea. Kurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku linaandika hivyo kurasa wake wa mbele. Lakini serikali yatoa ufafanuzi wa mikopo kwa vijana na ada, imezungumza hivyo. Bunge lapitisha muswada wa sheria ya huduma ya kisheria, na mwanafunzi bora kitaifa afanya muujiza mwingine. Sasa ukitaka kufahamu muujiza gani, gazeti la Majira, gazeti la kila siku wamekwenda kuandika pale. Lakini pia DC awasweka mahabusu watumishi watatu saa 48, ni ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti la kila siku inaandika habari hiyo. Nikiachana na gazeti hilo, pia na gazeti la Jambo Leo naandika hapa, kubeti kwa tajwa kiini cha wanafunzi kufeli. Hiyo sababu nyingine. Sababu ya kwanza ni mitandao ya kijamii, lakini sababu ya pili kubeti.
kubeti. Wanaizungu wana very busy.
Lakini wizara 5 kutumia majengo ya UDOM. Jambo Leo linaandika pia hapa, wabunge 70 wasaini kumkataa Trump, kama ulikuwa ufahamu hiyo.
America.
Amerika kule. Lakini pikipiki 16 zatolewa matairi na trafiki. Pikipiki 16. Jambo Leo linaandika hivyo. Sasa ukitaka habari hii na sifa kuuzwa, Jambo Leo nunua. Utakwenda kufahamu zaidi.
Basi sawa.
Lakini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii inaandika hapa, RC ya mgomea waziri, lakini wakuu wa shule 6 za mkia da walimu wa barua nzito.
Huh?
Kama shule yako wewe ipo katika watu ambao wamekuwa mwisho mwisho, basi barua imekufikia pale. Utata mtupu dili minofu ya punda, lakini kasi ya uchinjaji yafika 100 kwa siku. Zomea zomea tena pale bungeni. Ni Nipashe Mwanga wa Jamii inaandika habari hiyo.
Tena.
Zomea zomea imeanza tena.
Acha.
Lakini gazeti ya Mwananchi kurasa yake mbele inaandika siri sekondari za serikali kufeli yafichuka, maofisa elimu waorozesha sababu za msingi, Kibaha ya kwanza serikalini, 16 kitaifa. Sawa bana eh?
Yeah.
Yani ya kwanza serikalini lakini 16 kitaifa Kibaha.
Kitaifa.
Lakini siri sekondari za serikali kufeli yafichuka. Ukitaka kufahamu soma gazeti ya Mwananchi siku ya leo. Lakini pia RC Gambo ampinga waziri Magembe, mgogoro Loliondo, mabalozi 900 wa Marekani wapinga maagizo ya Trump. Imeandika gazeti la Mwananchi hivyo. Lakini wafariki wakisubiri mwisho wa dunia ni habari ambayo ipo katika gazeti la Mwananchi. Ukitaka kuifahamu habari hii utakwenda kuisoma kiundani zaidi kupata gazeti. Lakini ndege ya Fastjet yashindwa kutua, ile Bombardier yashindwa kupaa. Lakini Askofu Mkiwa apangua madai ya wizi Anglikana, gazeti la Mwananchi inaandika hivyo. Mtanzania Fikra Knifu inaandika shule 7 zaifuta machozi serikali, 93 binafsi za tamba, 100 bora, wakuu wa shule wahojiwa. Lakini sakata la UDA la mpeleka meya Dodoma, na Habari Leo linaandika kiini cha kufeli kidato cha 4 da cha nikwa. Ukurasa wa 8 gazeti Habari Leo utakwenda kuisoma. Lakini wabunge wacharuka kuhusu Zanzibar, ukurasa wa 3 hiyo gazeti Habari Leo inaandika habari hiyo. Lakini watoto pia 2000 nchini waugua kisukari, watoto 2000 nchini waugua kisukari.
Da.
Tayari 1326 watambuliwa ni katika vituo 14 kati ya 33. Ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo habari hiyo ipo. Sasa ngoja niifuate habari hiyo kwa sababu tuna Ndulu Clinic hapa ambayo wao wapo kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe kuweza kuishi bila kuugua.
Ndio. Ndio.
Lakini pia nikiangalia ukurasa unaofuatia kuna habari hapa kwamba neema yaja kwa wasiokuwa na uwezo wa kulipa mawakili. Hatima ya wasaidizi wa kisheria pamoja na huduma ya msaada wa kisheria kwa watu wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mawakili sasa iko mikononi mwa Rais John Magufuli baada ya bunge kupitisha bila pingamizi muswada wa sheria ya huduma ya msaada wa kisheria wa mwaka 2016. Sawa bana, eh? Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe aliwasilisha muswada huo bungeni mjini Dodoma juzi, wenye lengo la kuwa na sheria itakayosimamia na kuratibu utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria kwa watu wasiokuwa na uwezo, kuwatambua wasaidizi wa kisheria na mambo mengine yanayohusu utoaji wa msaada wa kisheria nchini. Sasa nimalize na habari nyingine kutoka katika gazeti ya Mwananchi hapa kuhusiana na serikali yaeleza kwa nini wizara zinatumia majengo ya UDOM. Ukitaka habari hii utakwenda kuipata katika gazeti la Mwananchi. Kwa hiyo gazeti la Mwananchi imeelezea vizuri zaidi. Mimi nimemaliza.